Siangamii, sigarikishwi, upo nami, misiteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami. Hupimwi kwa siku, hupimwi kwa miaka, unatafsiri majira, huzuiwi na muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba. Moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri, katika wewe hakuna mlima wa kuniangusha. Ndani yako ninasimama. Oh. Hey, yeah. Upo na mimi, siteketei, sigarikishwi, upo nami. Nimezungukwa nawe kila pande, hakuna jambo la kuniangamiza. Majeshi yalo upande wangu ni mengi sana kuliko hawa dunia. Hatua zangu zaongozwa nawe, siangamii, siteketei. Katika wewe ninasimama, siteketei.
Tunakwenda namna hii, kushoto, kulia, kushoto, kulia, shika kichwa. Ehe. Yesu anakwenda kuachilia maarifa ya kimbingu. 1, 2, 4.
Wafanya kuwa kama tanuru ya moto wakati wa ghadhabu yako. Bwana atawameza kwa ghadhabu yake, na moto utawala. Madhari yaliinua kukutenda mabaya, waliwaza ila wasipate kuitimiza. Mstari wa 13 pamoja. Ee Bwana, utukuzwe kwa nguvu zako, nasi tutaimba tukimhimidi uweza wako. Amen. Naomba tukae. Wakati huu niwaalike wote pamoja tumsifu Mungu kwa namba 10. Baada ya wimbo huo, nitaomba vijana wapokee namba 10. Bwana anakuja, twendeni kumlaki Bwana majeshi. Inyosheni mioyo tukampokee huyo mwenye.
Kama hili ikiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo nawatangazia kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Antifoni na Zaburi tunaendelea nayo ile ya majira ya Majilio. Majira ya Majilio, ukurasa 279. Antifoni ya Majilio, ukurasa 279.
Furahi sana, e binti Sayuni, piga kelele, e binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki na
Siku hii ya kuwabariki vijana wetu kwa kipaimara. Na tumshangilie Mungu kwa kutupa siku hii. Tunaongozwa na aya ya siku inayosema, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Tuombe. Ee Bwana Mungu, twakuomba utusafishe mioyo yetu kwa huruma yako iokoayo, uwe ndani mwetu mwanao atuwezeshe kukutumikia na apate makao kwetu yanayokupendeza, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Kwa tumesimama hivi na tusikie somo la pili ambalo tutaongozwa na mzee wa zamu.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku hii ya leo tunaongozwa na neno Yesu anakuja katika utukufu wake. Somo tutalipata Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 1 hadi wa 7. Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 1 hadi wa 7. Naenda kusoma katika jina la Bwana. Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 1 hadi wa 7. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika: haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili, kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Mstari wa 7. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Katika uwepo wa Bwana. Haleluya, haleluya. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Siku ya furaha ni leo,
Amani na furaha. Hebu tena mshangilie Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Yesu. Haleluya. Mungu unaishi, Mungu
Ya madhabahu yako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya nafasi hii na muda huu mzuri ambao umetupa ili kuja katika hema hili kutafakari ukuu na upendo wako Bwana. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili Mungu ambalo umelitoa mashariki, kaskazini na kusini, na hapa Bwana tuko pamoja ili kuendelea kukuadhimisha wewe na kukuinua wewe na kukusifu wewe Bwana. Asante Baba, katika jina la Yesu tunakusihi Baba, utuongoze sasa we mwenyewe. Roho Mtakatifu useme na kusanyiko hili, Roho Mtakatifu useme na kila mmoja. Mwangalie huyu baba, huyu mama, mwingine ametoka nyumbani kwa huzuni. Yeye Yesu asirudi na huzuni nyumbani, na maadamu amefika mahali hapa, maadamu amefika hekaluni kwako, maadamu amefika katika nyumba yako Bwana, mpe ile amani ya rohoni, mpe ile amani Bwana, akapate kurudi na furaha katika maisha yake, na zaidi sana endelee kukutii na kutumikia. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja ya Bwana Yesu, ninakuinulia sifa na shukurani. Baba, tumekuimbia Baba, tumekusifu mahali hapa, na sasa ni muda tunaenda kusikia neno lako la uzima. Ee Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, shusha nguvu yako sasa, ikapate kutukalia mahali hapa, ikapate kutusemesha mahali hapa Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja ye Bwana. Zaidi sana tunakushukuru kwa ajili ya watoto wetu wa kipaimara ambao Mungu siku ya leo wanaenda kuhitimisha darasa lao kwa njia ya kupata baraka, kwa njia ya kuwekewa mikono, kwa njia ya kushiriki mwili na damu yako Yesu Kristo. Wape neema ya kujua upendo wako, wape neema ya kujua uweza wako, wape neema ya kutambua ya kwamba upendo wako Bwana uko ndani yao, uko katikati yao. Asante kwa ajili ya wazazi na walezi, asante kwa ajili ya wachungaji, asante kwa ajili ya wote waliohusika kuwafundisha. Na leo Mungu anapokwenda kuhitimisha, wajue ni wewe Mungu ulikuwa pamoja na wao. Asante Baba, katika jina la Yesu. Kwa unyenyekevu sasa tunakusihi Mungu, utupe neema yako, utupe neema yako sasa tunapoenda kutafakari neno la uzima. Katika jina la Yesu tunatuma kila roho, Roho Mtakatifu apite kila nafsi, apite kila moyo wa mtu, apite katika kila ufahamu wa mtu, ili akafunguliwe sasa, ili apokee neno lako la uzima katika jina la Yesu. Tunanyamazisha kila sauti, tunanyamazisha kila roho, tunanyamazisha kila mpango wa kusudi la adui mahali hapa katika jina la Yesu. Tunasema kuanzia sasa, adui ukae kimya na mahali hapo una nafasi yako katika jina la Yesu. Tunabomoa bomoa kila eneo lote adui alilopanda uchafu na uharibifu wake, lakini Yesu tunaachilia ulinzi na nguvu yako ikapate kumkalia kila mmoja sasa. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu unatusikia wanao tunapokuita, tunapokuomba. Nena nasi sasa katika utukufu wako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Niombe ufungue kitabu chako, Biblia yako, katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ni ile ya 24, mstari ni ule wa 29 mpaka ule wa 31. Injili ya Mathayo sura ni ile ya 24, mstari ni ule wa 29 mpaka wa 31. Niombe uniazime masikio yako ili tupate kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua mbinguni zitatikisika, ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Amen. Naomba ukae.
Ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata utukufu wa Bwana unashuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani asihuzunike, siku ya leo ni ya furaha. Asihuzunike, siku ya leo ni ya nini? Ni ya furaha. Kwa hiyo kila mmoja awe na furaha moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo nimelisoma na yale ambayo yaliyotangulia kusomwa katika lile la Zaburi ya 21 sura ile ya 21 mstari wa 5, 13, Ufunuo 2:1 hadi 7 na hili la Mathayo 24, 29, 31 yameunganishwa na kichwa kinachosema Yesu anakuja katika utukufu wake. Yesu anakuja katika utukufu wake. Na ndio maana tunaposema siku ya furaha ni leo, alafu tukasema utukufu wa nani? Wa Bwana unafanya nini? Unashuka. Ndugu yangu furahi, ndugu yangu ufurahi. Maana yake tunaalikwa tufurahi, tunaalikwa tusiwe na huzuni wakati Bwana anakuja. Usiwe na huzuni wakati Bwana wako anafanya nini? Anakuja. Furahi kwa sababu anapokuja na wewe utakuwa mmojawapo wa wale ambao watakaochukuliwa na huyu anayekuja kwetu. Kwa hiyo ndio maana tunasema ufurahi. Lakini katika kuangalia neno hili kubwa au kichwa hiki kinachotuandaa, kinachotukumbusha ya kwamba Kristo atakuja, nikawa na maswali. Majira haya tulionayo ni majira ambayo tunaenda kwenye siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo. Tunaenda kwenda kwenye majira yale ya kuzaliwa kwa Yesu. Lakini nikawa najiuliza, tunapo neno hili au kichwa hiki kinaposema Yesu anakuja katika utukufu wake, hivi ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu ndiyo hiyo au ni siku nyingine ambayo inahitajwa? Nilikuwa najiuliza neno hili, nikasema kichwa hiki kimekuja, na hapo tunapoenda sasa tunaenda kumpokea Kristo ambaye amezaliwa au anayezaliwa kwa ajili yetu. Sasa nikajiuliza, ndio wakati huo, ndio kipindi hicho, au ni wakati gani? Lakini katika kutafakari huko, neno likaniambia hapana, Kristo anakuja kwa mara ya pili kuja kuwachukua wateule wake. Na ndio maana tuambia tujiandae, ndio maana tunahitajika kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ambayo tunaisubiri hii ya maajilio ya kuzaliwa kwa Yesu, sio hiyo inahitajwa leo, sio hii iliyoko kwenye kichwa hiki, ni ile ambayo wewe sasa, mimi sasa, sisi sote kama kanisa, Kristo atakapokuja mara ya pili, hapo ndipo tutakapouona ukuu na uweza na nguvu zake, hapo ndipo tutaona mamlaka yake, hapo ndipo tutamuona jicho kwa jicho, na hapo ndipo tutakapokwenda pamoja na huyu Bwana. Lakini ni wakina nani waliokubali kufua nguo zao na kuvaa mavazi meupe na kuvaa mavazi meupe na kuvaa mavazi mapya? Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watakao kwenda na Bwana, hao ndio watakaofurahi pamoja na Bwana. Kwa hiyo nilipokuwa na tafakari hilo, nikaangalia hili neno utukufu maana yake ni nini? Kama angalia mwandishi mmoja anasema neno utukufu ni mojawapo ya neno kati ya maneno ya Biblia yenye maana ya kipekee. Yaani neno utukufu linaonyesha kwamba ni la kipekee kati ya maneno yaliyoko katika Biblia. Kwa nini? Anasema neno hili linatumiwa na watu au na vitu kwa maisha ya kila siku. Linatumiwa na watu au na vitu, tunaliweza tukalitaja hivyo katika maisha ya kila siku, likiwa na maana ya heshima. Maana yake utukufu ni heshima, na mara nyingi tunawataja watu mheshimiwa fulani, si ndio hivyo? Unamtukuza huyu mtu, unamuonyesha kwamba ni kweli ana nafasi fulani, na hivyo lazima umpe heshima yake. Lakini mbinguni hakuna nini? Hakuna rushwa, hakuna udanganyifu, hakuna cha kusema nilikuwa, hakuna.
Huyu atakapokuja, huyu tunayemtaja leo mwana wa Adamu, Yesu Kristo atakapokuja katika utukufu wake, hatafanana katika hali hiyo tunayosikia sasa hivi. Kwa hiyo cha muhimu tunatakiwa tujiandae. Jambo la mwisho katika yale ya mambo niliyoandika, tuwapende wengine. Biblia inataka tupendane, watu wa Mungu. Watu tupendane, watu watupendane. Mungu ametupenda, akatupenda, akatupenda. Lakini kitu kingine anataka tutembee kama wanawake. Usiache kutembea kama mwana wa Mungu. Usiache kutembea kwa nafasi yako kama mwana wa Mungu. Katika Yohana 1:12, wote waliompokea aliwafanya kuwa wana nini? Wanawake. Tembeeni kama wana wa Mungu, waliokombolewa na damu, waliokombolewa na Kristo mwenyewe. Tutembee kama wana wa nani? Wa Mungu. Tunapaswa kutembea katika hayo wakati tunamsubiri Kristo. Bwana nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa nibariki na mimi, na mimi, na mimi nibariki na mimi. Kweli Bwana akubariki. Bwana anapokuja kwako, uwe sehemu ya kubarikiwa na wewe, uwe sehemu ya kuitwa mwana wake, uwe sehemu ya kuingia katika ule utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapowakaribisha katika ushirika mtakatifu, sakramenti ya meza ya Bwana, na kuwabariki watoto na ubatizo, tutambue kabisa kwamba tunafanya hayo kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya Kristo anapokuja, ili tuwe sehemu ya kwenda na Bwana, ili tuwe sehemu ya kumlaki Bwana hewani. Tusije tukapoteza hiyo fursa, tukapoteza nafasi, mwisho wa siku tukawa na ile siku ya kulia, kilio na kusaga meno. Mungu atusaidie na Mungu alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa umewaleta katika hema lako siku ya leo. Tunajua Mungu umewapenda, ndio maana umewaleta. Ulikuwa na haja na wao, ndio maana umewaleta. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, msaidie kila mmoja, kila mmoja ye Bwana Mungu anapotoka mahali hapa, kile alichokuwa amekipanga na kukiwaza katika nafsi yake kukitenda, ambacho kitakuwa ni kosa mbele zako, e Bwana, mpe neema ya kukiacha, mpe neema ya kutupilia mbali hayo Bwana makosa, ili Baba akusubiri wewe, ili ukija Bwana na yeye awe sehemu yako, ili apate nafasi katika ule uzima wa milele. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu umetupenda hivyo, na sisi tunapokea kwa shukurani, tukijua kuna wengine ambao sahihi Baba wanasubiri kuagwa kwa ajili ya kwenda kuzikwa, wengine ni wagonjwa, wengine Mungu saizi kuna wengine wamepata ajali majira haya ya tukiwa tuko hapa ndani tukitafakari ukuu na upendo wako. Kwani sisi ni nani na hao ni nani hata mambo haya wapate? Tunakuomba Mungu tusaidie sisi wanao tukaishi kwenye kusudi na kwenye mpango wako, lakini tunapokusubiri tuwe na tumaini jema ndani ya nafsi zetu, ndani ya mioyo yetu. Asante kwa ajili ya ibada hii Mungu. Hata tunapoenda kuwabariki watoto hao, ninaomba Mungu kafanyike kuwa baraka kwao, ukaendelee kuwatunza kiroho, ukaendelee kuwatunza kimwili pia, hata wanapoendelea na masomo yao Mungu wasaidie wakue, lakini wakikutambua wewe na kutambua upendo ulioko ndani yako Yesu. Libarikiwe na lihimidiwe jina lako Mungu Baba, katika Yesu Kristo Bwana wetu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kusema nasi, nasi tumepokea kwa moyo wa shukurani. Tunaomba baraka na neema ikaendelee kutukalia sasa na hata milele. Ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tukishukuru, wote tuseme amen. Neno la Mungu.
Kanisa. Mtumishi wakati anahubiri analeta ujumbe akasema neno mimi limenigusa, na tuko salama. Kama tuko salama, punga mkono kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko salama. Amen. Tunapoendelea na ibada, ninamuona mzee wa kanisa wa usharika wa kanisa kuu, mwalimu wa walimu wa Sunday School. Kutana naye akasema nitakuja ili niweze kuabudu pamoja na watoto. Kama unaweza kufika hapa angalau wapungie mkono washarika. Ni mwalimu Anton Kitiani, ni mwalimu wa walimu wa Sunday School. Karibu sana. Anawapenda watoto kweli kweli. Na ni mwalimu mzuri, anashiriki hata kufundisha kwa niaba ya kanisa KKKT wao wanamuita, kufundisha maeneo mbalimbali kwenye dayosisi mbalimbali, kufundisha walimu wa Sunday School. Na sasa tunakwenda kutoa sadaka. Tutaanza na sadaka ya ahadi pamoja na maendeleo ya dayosisi. Baada ya hapo kumshukuru Mungu kwa juma lililopita. Leo ni siku ya kwanza ya juma, kujiweka mikononi mwa Bwana kwamba utubebe tena tunaposafiri katika juma hili. Na baadaye tutafuatia shukrani za pekee wale.
Sasa katika fungu la pili wa kipaimara muweze kujongea hapa mbele. 175, fungu lile la kwanza na lile la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba muangalie wazazi wenu kule. Keti kwenye Kurasa wa 374 kitabu kidogo, kwa 504 kitabu kikubwa. 374 kwa 504. Wapendwa katika Kristo, mwaka huu tumepata nafasi ya kuwafundisha watoto wanafunzi wa kipaimara imani ya Kikristo, na hao wamefahamu wokovu wao unaopatikana kwa Yesu Kristo. Leo tumefika hapa kuthibitisha ubatizo wao waliobatizwa wakati wa utoto. Naomba mgeukie madhabahuni, watu wa Mungu. Haya, vitabu vyenu viko wapi? Hamna vitabu? Nachukue vitabu. Kurasa 374 na kubwa 504. Wapendwa wangu mliopokelewa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa wana wake Mungu katika ubatizo mtakatifu. Katika ubatizo huu ninyi washarika wa kanisa lake takatifu. Leo mmesimama hapa kuthibitisha ubatizo wenu na kukubali kuwa washarika wa kanisa. Kwa hiyo ninawaomba mkiri wenyewe imani ya Kikristo ambayo kwayo mlibatizwa mlipokuwa watoto wadogo. Je, waamini ya kuwa Yesu amekufia na kufufuka kwa ajili yako? Kama ndivyo, mseme ndiyo naamini. Kwa pamoja mtasema maandishi meusi yaliyoko huko kwenye kitabu chenu. Je, uko tayari kuwa mfuasi na shahidi wa Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote Kwa maneno na matendo ya upendo kama alivyo mseme. Kwa nguvu zaidi. Je, waamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Mtajibu kwa kukiri imani ile ya mitume. Washarika, niombe tusimame wakati watoto wetu wanakiri imani ile ya mitume. Karibuni. Namwamini wazazi, washangilie nyie mnaobarikiwa ndio mnasema ile imani. Sawa? Geukieni huku madhabahuni, msiwageukie washarika. Geukieni mseme, mwambie Mungu hapa. Haya, naomba muanze. Namwamini. Washarika tukae. Je, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa semeni ahadi ya ubatizo. Sema amini, sema amini. Basi sisi sote tuwaombee hawa ndugu zetu, Mungu awajalie kuishi katika imani na ahadi hiyo. Tuombe. Tutapokea maandishi meusi pale washarika. Mwenyezi Mungu, Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, umewalinda wenzetu hawa katika agano la ubatizo na kuwasamehe dhambi zao. Twakusihi wajalie kudumu katika imani yetu ya Kikristo na kukutumikia siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Wajalie na kuwaongoza kwa Roho Mtakatifu wako anayetupa hekima na ufahamu na kuwafanya kukubali kila shauri jema na kukushuhudia kwa ujasiri. Roho wako awape kujua mapenzi na neema yako na kuishi katika kicho cha Bwana bila kuyumbishwa, ili wasipotee bali wafikirie mwisho mwema kuishi nawe daima. Kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu, usikie maombi yetu. Washarika tupokee. Asante.
Tutakuwa tunamuita moja moja, anakuja anabarikiwa na wazazi kama ambavyo tulikubaliana wakati ule wa kuwapima. Kama una taji la kuvika ni kwa unafanya kwa haraka. Tunaanza Baraka.
E Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu Baraka ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen.
Kama kuna mataji ya kumvalisha. Namuita Divine Musa Luandala.
E Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen.
Nafanya kwa wepesi, kwa nafasi kwa mwingine. Namwita Glory Robson Zongolo.
Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumjalia neema huyu Glory Robson Zongolo ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen.
Lincoln Charles Mkumbo.
Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, zidi kumjalia neema huyu Lincoln Charles Mkumbo ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Kama tunapiga makofi tupige ya ukweli kweli. Piga ya ukweli.
Namwita Mark John Kabale.
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, zidi kumjalia neema huyu Mark John Kabale ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen.
Namwita Martin Thomas Kahema.
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, zidi kumjalia neema huyu Martin Thomas Kahema ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen.
Na afuate Nixon Zabdieli Msechu.
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, zidi kumjalia neema huyu Nixon Gabrieli Msechu ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen.
Afuate Rosemary Masumbuko.
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, zidi kumjalia neema huyu Rosemary Masumbuko ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen.
Afuate Samuel Justin Mweyongeza.
Ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, zidi kumgawia neema huyu Samuel Justin ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen.
Sasa naomba sasa njoni nyote hapa.
Hongereni kwa baraka mlioipata. Najisikiaje? Mjasikia vizuri? Haya, tuendelee. Kurasa 376. Wapendwa katika Bwana, ninyi nyote mmekwisha ungama kwa midomo yenu mbele ya Mungu Mwenyezi na usharika huu na kukiri jinsi mnavyoamini, na kwa kuwa mmebatizwa katika jina la Kristo, basi mimi nawatangazia kuwa mnayo ruhusa tangu sasa kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana. Ninawakumbusha ya kuwa kila mara muwe tayari kupokea sakramenti ya toba ya kweli na kuiheshimu kwa moyo wa shukrani. Msiishi kinyume cha neno la Mungu, bali mdumu katika umoja wa kundi la Kristo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika Bwana, ninyi nyote mnao, ninawasihi msiwakwaze hawa ndugu zetu, bali wasaidieni kuwa waaminifu, wadumu katika imani na kuwaombea. Hivyo tuendelee pamoja na Kristo katika upya wa maisha ya Kikristo. Bwana atusaidie sisi sote. Washarika, tutasimama tukisema maandishi meusi hapo, tukipokea na hayo maneno niliyasema hapo juu. Niombe tuseme maneno hayo hapo juu tukiomba. Kuwa wana wako na mashahidi wa pendo lako kuu hapa duniani. Umewakubali ndugu zetu hawa kuthibitishwa katika agano la batizo. Kwa hiyo wajalie pamoja na sisi sote maisha mema ya Kristo. Amen. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao umewapokea kuwa washiriki kamili katika kanisa lako. Tunawaombea uwape nguvu kimwili na kiroho ili wawe watumishi wako watakatifu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Basi tunawatakia baraka za Mungu. Mungu awabariki. Naomba wazee wa kanisa mje mwapokee washarika wapya. Mchungaji, karibu pia wape watoto wetu mikono. Baba Askofu, samahani, baba nakuomba wape watoto hawa mikono. Namuomba Baba Askofu awape mikono, ishara ya yeye pia kuwapokea ninyi washarika wapya. Mgeukeni, mgeukeni baba. Mgeukeni Baba Askofu ili awape mikono. Wazee wa kanisa, wazazi wawili, mena ke wazazi wawili, ondoeni wazee wawili ili tupate kumtolea Mungu sadaka ya shukrani kuwaunga mkono watoto wetu.
Wazazi, wageni, waalikwa wote, ni muda wa kutoa sasa sadaka ya kushukuru. Wakati tukiimba wimbo kwaya vijana, naomba mje muimbe sasa, mmepewa nafasi. Karibuni chapu. Kiitwa vijana ni kweli ni vijana. Na ukishataja kijana unatakiwa uonekane kama kijana chapu. Washarika, naomba sasa tuunge watoto wetu mikono. Wadhamini wa watoto wetu, tafadhali ni wakati wenu wa kutoa shukurani, kuwaunga mikono watoto wetu. Vijana chap chap.
Nimekujia na Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Pokeeni baraka wa Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo.
Askari vinywaji binamu mkae tayari. Tunakuja hapa, tukianza kuimba tunakuja hapa tuungane. Vijana wetu wa Idomu tunawashukuru sana. Ukijisikia kuja kuwa pamoja nasi, karibuni. Hatuwazuii.
Basi Mungu aliyetupa neema ya kuingia katika ibada hii na hata matukio yote yaliyofanyika ndani yenye baraka kubwa. Mungu awabariki kuingia kwenu na kutoka kwenu, na amani ya Kristo iendelee kutukumbusha ya kwamba Yesu anakuja katika utukufu wake. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enende kwa amani ya Bwana. Tunawatakia sikukuu njema na ya baraka. Amen. Asante sana.
Tunapotawanyika, salimia watu wawili kwa mkono. Chukua picha pale. Kwenye ngazi.
Tuwaulize wenyewe wapige picha. Kwenye ngazi.
Kwenye ngazi. Haya, wazazi mnaweza mkaungana nao hapo mkachukua picha pamoja.
Simameni hapo hapo.